Mtazamaji, na kama nilivyokuahidi katika ukumbi wa siasa, ndio hivyo tunang'wananga. Nilikuahidi kwamba tutakuwa tukizungumza na yeye waziri wa masuala ya utumishi wa umma anafahamika kama Geoffrey Ruku, na kama unavyomuona kwenye studio zetu yupo ange kuzungumza nasi na kujibu maswali kuhusiana na miaka hiyo mitatu ya serikali ya Kenya Kwanza. Miaka mitatu ya serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Rais William Ruto imekumbwa na changamoto za aina yake, jambo ambalo limesababisha pia mabadiliko ya baraza la mawaziri kwa zaidi ya mara tatu, na mara ya mwisho mabadiliko hayo Geoffrey Ruku ni mmoja waliojiunga na serikali sasa pana, yani broad based. Hii leo tunazungumzia miaka hiyo mitatu yake Rais William Ruto miongoni mwa mengine, na pia tunakupa nafasi kuzungumza nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Asante sana kupata nafasi kuwa nasi siku hii ya leo. Nitaanza kwa kuuliza, ulibadilika kutoka mbunge kuingia katika masuala ya uwaziri, imekuwa kwako namna gani? Hapo ndio ninaanzia.
Ya, kwa sasa mimi sio mbunge, mimi ni waziri wa serikali ya Kenya, waziri ambaye anahudumia Wakenya wote wa tabaka mbalimbali bila kuzingatia misingi ya kisiasa. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo tunafanya katika serikali ya Kenya, serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Na kwa sasa miaka 3 imeisha kama serikali, na tunaona mabadiliko mingi na kubwa yale ambayo inafanyika katika nchi yetu. Mabadiliko ambayo Wakenya watajivunia miaka ingine kama 10, kama 15 ikifika. Juu Rais wa Jamhuri ya Kenya ameamua ya kwamba lazima Kenya ibadilike. Transformation ya nchi yetu ya Kenya itafanyika in our lifetime.
Wakati ambapo unazungumza itabadilika katika nafasi ambayo tunaishi wakati huu, wakati maisha yetu yote, wakati ambapo
Na Kiswahili hiyo ni kusema nini? Katika maisha yetu tutaona mabadiliko safi ya nchi yetu ya Kenya. Kwa sasa ukiangalia katika maneno ya kilimo, tumeona wizara ya kilimo imesema ya kwamba tutakuwa tumefuna mafuno ambao iko juu zaidi kulinganisha na mwaka ingine yoyote ile katika nchi yetu ya Kenya. Hii yote ni kufuatia mipango ile serikali ya Kenya imeweka, mipango ile ambao rais ameweka.
Na hapo how do you rate this government? Ukiangalia miaka hiyo mitatu na ambayo unasema mabadiliko makubwa yamekuwepo, unaweza kuipa asilimia ngapi?
Kwangu naweza ipatia asilimia 8.5 out of 10. Hiyo ni kusema 85% ambao serikali imefanya bidii kwa masomo, kwa sekta ya usalama, kwa sekta ya afya, kwa sekta ya maparapara, ya uchumi. Rais ametia mikakati ambao tukiangalia kama tuseme masomo, elimu kutoka 1963 mpaka wa leo, zaidi ya miaka 60, serikali ya Kenya haijawahi ajiri walimu ambao wamepitisha. Hakuna serikali yote ambayo imeajiri walimu wengi
Kama serikali ya Rais William Ruto?
100,000 teachers kama vile hii serikali ya Mheshimiwa William imeajiri kwa miaka 3. Hiyo ni jambo ambalo halijawahi fanyika katika nchi yetu ya Kenya. Tukiangalia masuala ya afya, mfumo ambao tuko nao sasa ambao tunaita bima la afya SHA, ambao serikali mingi ya Mwai Kibaki, ya Uhuru walijaribu kidogo wakashindwa. Hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto imepanga bima la afya ambayo inashughulikia afya ya Wakenya wote, uwe ni maskini, uwe ni tajiri.
Wakati ambapo tunakubaliana na hayo ambayo unayazungumzia, manake Rais William Ruto kila siku anayapigia debe. Lakini ahadi yake Rais William Ruto wakati ambapo alikuwa anaingia kwenye mamlaka ni kwamba angepambana na masuala ya uchumi na zaidi wale walio chini kuinuliwa kupanda juu. Ukiangalia hilo limeafikiwa kwa kiwango kipi wakati huu?
Tunaona ya kwamba maisha juzi juzi niliangalia katika mitandao, naona runinga ya Citizen ikiwa imefanya documentary ya kusema bei ya bidhaa katika maduka yetu tukilinganisha na vile bei ya bidhaa ilikuwa 2022 wakati Mheshimiwa Rais alikuwa anachukua nafasi ya kuwa rais.
Na tunaona ya kwamba bei ya bidhaa tofauti tofauti imeteremka. Tukiangalia mambo ya kilimo, wananchi ambao wanalima kahawa, wanalima majani chai, wanalima miwa, wanalima maziwa, wanalima bidhaa tofauti. Saa hii wako na furaha juu bei ambao wanaenda kuuza hizi kahawa na majani chai na kila ingine yote iko na bei mzuri katika soko kuliko wakati rais alikuwa anachukua wadhifa ya kuongoza nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo jameni, kuna mabadiliko. Kuna mwananchi wa kawaida ambaye anategemea maziwa. Alikuwa anategemea lita moja shilingi 20, shilingi 30. Kwa sasa lita moja ni shilingi 50, shilingi 60.
Ukiwa umeketi
Wakati alikuwa anachukua urais, kilo moja ya kahawa ilikuwa haijafikisha shilingi 100. Kwa sasa kilo moja ya kahawa imefikisha shilingi 150, 140 na inaendelea kuendelea juu.
unazungumzia baadhi ya bidhaa lakini ambazo ni pia ilikuwa katika ahadi ya kilimo, ni kitu ambacho aliahidi.
Mimi nazungumzia mwananchi wa kawaida ambaye ako kule mashinani, ambaye ako na shamba yake ya eka moja ya kahawa, huyu na ndio anategemea peke yake. Nazungumzia kuhusu mwananchi ambao mimi nilikuwa mbunge wa Mbeere North. Mwananchi ambao wa Mbeere North ambaye anategemea muguka na hakuna kitu kingine anategemea, bei iko namna gani?
Unaweza kusema the effects of Kenya Kwanza zinasikika katika maeneo yote ama baadhi ya maeneo katika taifa hili la Kenya?
Maeneo yote katika taifa letu ya Kenya.
Maanake umezungumzia majani chai, ukazungumzia
Tukienda katika tuseme wa mahali kuna mifugo, mahali huko Narok, Kajiado, Garissa, Mandera, Wajir, mahali wananchi wanategemea mifugo, tunaona serikali ya Mheshimiwa Rais imepanga mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba bei ya mifugo iko imara. Na wakati kuna kiangazi na mifugo inaaga dunia, serikali ya Mheshimiwa William Ruto iko na mpango wa kuhakikisha kuna ile tunaita restocking, kuhakikisha kwamba wewe ambao ulikuwa na ngamia yako 100, wakati ngamia zinaweza angamia juu ya kiangazi, juu hakuna vile unaweza fanya mambo ya kiangazi, unafindiwa na serikali ya Kenya. Kwa hivyo inazingatia kona zote za nchi yetu ya Kenya. Tukienda katika wale ambao ni wavuvi katika huko Homa Bay, tuliona vile rais alijenga mazingira sawasawa ya soko kubwa huko Homa Bay ya kuhakikisha wale wanafanya biashara ya samaki wanafanya biashara sawasawa na inaleta pesa katika mfuko yao.
Wakati unazungumzia
Tukienda huko Mombasa ambao pia wanazingatia uvuvi, vile vile serikali imeweka mipango ya kuhakikisha wale wa katika sekta ya uvuvi wanaangaliwa sawasawa na serikali, na yale ambao zile samaki ambazo wanapata siko na bei mzuri na siko na soko ya kuhakikisha ambao inafanyika. Kwa hivyo ni kila kona ya sekta tofauti ya nchi ya Kenya.
Wakati unayazungumzia hayo, umeanza kwa kuzungumzia kwamba health sector tukiangalia ama afya, SHA inafanya kazi miongoni mwa mengine. Daktari Wachira, Peterson Wachira ni mmoja wa wale ambao ni viongozi wa madaktari na anasema ahadi ambazo mlitoa katika siku 100 kwamba yale makubaliano ya madaktari na kuhakikisha kwamba yanatimizwa ni jambo ambalo serikali ya Rais William Ruto iliahidi katika kipindi cha siku 100 kwamba wangekuwa wametekeleza. Ila tumekuwa tukiwaona wale ambao ni clinical officers katika barabara wakigoma miongoni mwa mengine. Swala hili endapo SHA itakuwa imeimarika na hamna madaktari ama wale ambao ni wauguzi, itakuwa na
Kwa sasa mimi sijashuhudia mgomo yoyote ya madaktari. Kwa sasa hakuna yoyote ambayo najua. Mimi kama waziri wa public service, jambo ya migomo niko pale katikati ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanafanya kazi katika serikali wote wanaajibika,
mikataba yao imeafikiwa, waziri.
wanajituma na mikataba yoyote ile ambayo serikali ya Mheshimiwa William Ruto imeweka na walimu na madaktari na clinical officers na wale wengine, tunahakikisha kwamba hiyo mikataba inazingatiwa. Na hata kama ni kugumu, tunakaa chini, tunaelezeana, tunaangalia ni wapi ambayo itawezekana na ni gani ambayo haitawezekana kwa sasa. Lakini vile mimi najua kwa sasa Hakuna mfanyi kazi katika serikali yoyote, awe ni daktari, awe ni polisi, awe katika idara yoyote ambao wamegoma kwa sasa. Hakuna. Lakini ile katika hali ya kuhakikisha kwamba wale wanafanya kazi katika serikali wako na mishahara mzuri, hiyo ni jambo ambalo tunazingatia zaidi. Na hiyo ni jambo ambalo mimi kama waziri wa public service na wa huduma ya wananchi nahakikisha kwamba tunaiangalia kwa makini sana. Kwa sasa hivi leo nimekuwa na mkutano na technocrat pale katika ofisi wa public service nikisema wale ambao wanafanya kazi katika mawizara lazima tuangalie namna ya kuwaongezea mishahara ili wale wako katika maidara kama parastatals ya serikali, commissions, mishahara yao tukiangalia iko juu kidogo kuliko wale ambao wako katika wizara.
Na ndio unijibu ukijibu hilo pamoja. Wengi wa Wakenya wakati ambapo walijua utafika katika studio hizi zetu, arafa ambazo walikuwa wanatuma, muulize waziri, morali ya wale ambao ni wafanyikazi walio katika sekta ya umma unapata ipo chini kwa kuwa mishahara yao na grade ambayo wamesalia ama nafasi ambayo wamesalia viwango ni vile vile. Unachukua hatua gani tofauti na wale ambao ni watangulizi wako kuhakikisha kwamba hii idara inakuwa tofauti?
Yale ambayo tunaweka mikakati kwa sasa ni kuhakikisha kwamba ile ambayo tunaita na kimombo meritocracy ndiyo inatumika kwanza kupata kazi katika serikali. Pili, wakati unakuwa promoted kutoka kiwango fulani kwenda kiwango ingine, bidii yako katika serikali, kuwajibika, kujituma kwako na vile skills ambazo uko nazo ndizo zitakufanya wewe uweze kwenda juu katika mamlaka ya mahali unafanyia kazi. Hiyo ni mambo ambayo tunaangalia. Na vile vile kwa sasa mimi nafanya ukarabati ya policy ambayo tunaita Public Sector Transformation Policy ambao nitakuwa na waziriza pale katika cabinet ili tuweze kuwa na maono ambao ni maono marefu, maono ambayo inaweza peleka public service delivery ya nchi yetu ya Kenya miaka ingine 20 kuanzia leo. Kwa hivyo hiyo ni maneno ambayo naweka mikakati na mulika sasa kuhakikisha kwamba harmonization ya public sector, public service iko sawasawa, iko seamless, na vile vile kuhakikisha kwamba wakati wale ambao wamefanya kazi katika sekta hii ya umma kwa miaka mingi wako na nafasi ya kuwa kutoka pale chini wafike ma directors, na pia tusikie wao pia wanapata nafasi ya kuwa principal secretary, kuwa mabalozi na position kama zile zingine.
Ni mikakati umeanza?
Kwa hivyo tunahakikisha kwamba hii public sector transformation policy tunaweka mikakati ya vile hiyo maneno yote itakuwa achieved. Na vile vile unajua
Zogo kuu katika wizara hiyo, ukinijibu pamoja na hilo, ni swala la ghost workers. Wengi ambao walikuwa watangulizi wako walilia kuhusiana na watu ambao wapo wanapokea mshahara lakini hawapo tu. Na kitu kingine ambacho kilijitokeza pakubwa ni masuala ya ufisadi, ili watu pia kupanda ngazi. Hili swala unapambana nalo kwa namna gani?
tumesema ya kwamba mambo ya watu kupitia ufisadi kupanda ngazi, hiyo ni mambo mimi kama waziri siwezi itikia iwe inakithiri mizizi. Na vile vile nahakikisha kwamba maswara ya kuhakikisha meritocracy ndio jambo ambalo public service itajulikana nayo, na ndio tunaweka mkaso zaidi ya kuhakikisha kwamba merit ndio tunazingatia. Maneno ya watu kutoa ongo ili wapandizwe cheo wapate kazi, tunasema kama wewe uko na unaambiwa kitu kama hiyo na mtu yoyote yule, tafadhali njulishe maafisa wale wengine ambao kuna vitengo ya serikali ambayo inazingatia maneno ya corruption. Njuliza vile vitengo ili hatua ichukuliwe mara moja. Na mimi nikijua namna hii tu nachukua hatua mara moja. Mambo ya ghost workers, mimi umeniona nikizunguka katika nchi yetu ya Kenya nikiangalia kama Wale ambao katika serikali wanafanya kazi wanawajibika. Na kutokana na hiyo na kuzunguka, nimeanza mikakati ya kuhakikisha kwamba tuko na ile platform, digital platform ambayo tunatengeneza kwa sasa ya kuhakikisha kwamba public service output itakuwa inamulikwa kwa ukaribu, itakuwa inajulikana, kila mtu ambaye atakuwa katika public service anawajibika. Juu jameni, kama tunaweza fikisha kiwango ya excessive 50% ya capacity ya public service, Wakenya wote katika nchi yetu ya Kenya wanaweza sikia ya kwamba kuna huduma ambayo inatolewa na serikali ambayo iko sawa sawa. Lakini pia niseme na nitoe kongole kwa Teacher Service Commission. Wakati mimi nimezunguka huko Nyeri, nikazunguka huko Mombasa, nikazunguka huko Nakuru na kona zile zingine, mimi nafikanga nakuta watu wafanyikazi wa Teacher Service Commission wameshafika wote hata kabla ya masaa yao ifike. Nikizunguka mambo ya immigration, nikienda huko Embu, nikienda Mombasa, na wafika wale ambao wanapatiana passports wameshafika.
Umekuwa ukifanya impromptu visits actually.
Wameshafika. Kwa hivyo jameni, mimi najua kuna wale wanawajibika na kuna wengine hawajibiki. Mambo ya ghost workers. Ghost worker ni yule yeyote ambaye afiki kazini wakati anapaswa kufika, anafika dakika 20 anatoka, ama saa moja anatoka, huyo pia ni ghost worker. Lakini pia I ordered for hii kitu tunaita audit ya payroll system. Na kesho asubuhi ndio niko na wataalamu wale walikuwa wamefanya, wale wamefanya audit ya payroll system, watakuwa nafanya presentation kwa ofisi yangu. Na iko maneno pale. Iko maneno.
Unakubali kuna shida.
Iko maneno kidogo. Na nakuelezea kwamba kuna watu watawajibika. Kesho.
Uko tayari kutuambia kesho ndio ile siku ambayo tuko tayari kuona ni akina nani ambao wamekuwa ghost workers?
Kesho. Kesho, unajua, huwezi kupewa nafasi na serikali uangalie maneno ya payroll system. Lakini hiyo payroll system inalipa watu wengine mishahara mara mbili, inalipa watu wengine ambao hawako, inalipa watu wengine job group ambao iko juu ya ile job group ambao uko. Kwa hiyo pale iko maneno, iko changamoto kidogo. Na hiyo changamoto I ordered for a payroll audit.
Utawezana na hili, waziri?
Ili tumulike sawa sawa. Ili tuhakikishe kwamba pesa ya Wakenya inatumika kwa njia ambayo iko sawa sawa. Na Rais wa Jamhuri ya Kenya ndiye anapatiana instruction. Anasema kama iko dosari hata kidogo, hiyo dosari ihakikishwe imemulikwa mara moja. Na mimi nimemulika ile maneno ya payroll system. Niko na ripoti ambayo tutaangalia kesho asubuhi. Nitaelezea Wakenya vile inakaa na zile hatua ambazo zitachukua kwa mtu yoyote yule alikuwa amepatiwa nafasi na serikali kuwa anawajibika maneno ya payroll system, na kama hajafanya kazi yake sawa sawa, kuna ile procedure ya kuchukua hatua. Juu pesa ya wananchi wa Kenya, Mheshimiwa Rais anasema kila siku, pesa ya wananchi wa Kenya lazima serikali yake ichunge vizuri.
Na hiyo ndio litakuwa jukumu.
Na rais anatia mkazo zaidi ya kuchunga pesa ya wananchi wa Kenya.
Niruhusu nichukue mapumziko ya dakika tu moja kumpisha mmoja wa wadhamini wetu, kisha turejee. Na hapa nikirejea lazima niingie kidogo kwa siasa. Hivyo basi usicheze mbali dakika hiyo moja.